Katiifaad.
What about if you had 1 million, maxaa ku samayn lahayd?
Mtu wa kwanza alikuwa kuzo wangu.
Ama ukipenda baba yetu.
Nisha kusikia ukiambia mtu "I love you", ilikuwa from the bottom of your heart. Ai, swali ilikuwa ya nani lakini mara ya kwanza?
Ama hujaelewa swali?
Ah ah, anza na yeye tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani za dhati kwa Jalali kwa kuweza kutupatia njema hali. Karibu kwenye video kali tunayokubali, tunayojali, maswala sahili. Mie niite Farhan Ali. Hapa kwenye kulia tunaye
Haya, kulia ni huko kwa kwangu.
Haya, haya.
kulia, kulia yangu ndo huyu.
Ah, sawa basi.
Ajui.
Ingawa sijalia siku karibu, acha nikubali kwa kulia. Shatabila in the building.
Twende kushoto.
On the left side.
Hayawi hayawi huwa kwa majina anajulikana kama LB Livambura, ukipenda Lil Balil man.
Naam, shukrani kabisa mtazamaji. Hivi tumeanzisha kipindi ambacho kinafahamika kama Katiifad. Hiyo huenda ikawa inawachanganya watu wengi, wale ambao wanaelewa ile lahaja ya Kisonjo ya Somaliland, wale wa Bosaso, wale wa Garissa wanaielewa, wale wa wapi?
Wale wakamudei dekahaja dekabure.
Aha. Sa hiki kipindi kinaitwa Katiifad, Men on the Katiifad.
Yeah.
Kuso dawada inshallah.
Yeah.
Hapa niko na maswali kadhaa ambayo nitakuwa nikiwauliza nyinyi wawili.
Yes.
Haya maswali yatakuwa ya kujichangamsha tu, tuweze kujuana na watazamaji wetu waweze kuwaelewa kwa undani inshallah. Tukianza na LB Liban Burale,
Yeah.
ebu cheki hapa, unaulizwa if you had one day left to live what will you do?
And one day
Yaani umebakisha,
Muelezee na Kiswahili.
siku moja tu.
ingekuwa umebakisha siku moja kuishi, ungekuwa unafanya?
Si ningekuwa nafanya amali zote nzuri tu.
We sema exactly, ningekuwa nafanya hivi hivi.
So
Ningekuwa nafanya amali zote nzuri tu yenye nyo yenye joto madhambi jo unaelewa tu sisi Waswahili bana. Lazima ningetubu sana, ningetubu sana, ningetubu sana juu nipeleke mazuri jo. Mimi mwenyewe wanijua tu mimi shekhe bana, huyu ni muadhin, mimi ni shekhe waswalisha sala bana. Sasa lazima juu ukorofishaji wa shetani unajua Waswahili walisema.
Ungekuwa unatubu.
Ningetubu sana. Sana sana kabisa.
Okay, na Bidare
niko na heshima.
siwezi nikakuuliza ile swali, lakini acha nikuulize swali jingine.
Ehe.
Kama ungekuwa na siku moja kuishi ungefanya?
Ningelipa deni zenye niko nazo.
Nara kudai deni.
Dini ya Kiara. Sielewi.
Next.
Acha kuingilia. Sasa next question Bidare ni yako. Watu huwa wanapenda sana kusafiri. Kwanza msimu huu wa Disemba watu huwa wanapenda sana kusafiri. Wale ambao wako na mabibi huwa wanaendanga sijui inaitwa aje vacations.
Honey, honeymoon, honeymoon.
Oh, achana na hiyo.
Hon.
Wewe pengine ungependa wapi sana uende kama holiday
Obvious mimi ningependa sana kwenda Garissa.
vacation?
Yeah.
Garissa.
Niende tu Bularik, Bulacdan, Dikaburi, si unaelewa? Hizo maeria, alafu Dishek anguso dabasho. Ingekuwa rahisi.
Maajabu hayo. Na
Mi ningependa Somalia tu ama parachichi. Watu tunasemanga parachichi Paris. Parachichi.
parachichi ni avocado.
Hapana, parasisi.
Sema PSG.
Inaitwa huko sisi Waswahili hapa watu wa Pulongoma. Pulongoma nyuma hapa pale Mombasa tunasema parasisi. Si nimekosea tu parasisi.
Paris.
Paris, Paris, Paris.
Oh, maajabu.
Paris.
Wacha tukuje kwa pesa. Ungepewa hii $10,000 ni ngapi kwa Kenya?
Hiyo ni 1M.
$10,000 ni 1M. 1M. Ungedu?
Wow. Ningeinvest tu. Investment.
Ungeinvest nini kitu tangible sema hii.
Safaricom, hiyo side ya Safcom line. Ningebuy Safcom line moja. Ama ningenunua share.
Hiyo si 150. Safaricom line si 150.
Si hiyo.
Huyu hata si bure hajapewa.
Awe, ungeenda tu Safcom kuna ile line yenye unanunua namba, unanunua namba yenyewe.
Unanunua namba.
Namba yenyewe. Sasa hii namba itakuwa any person mwenye ana register hiyo pesa, kama ni chwani una register nayo, chwani inaingia kwa simu yako tu.
Alafu unaenda upigiwe.
Hivyo hivyo hivyo.
The capacity of the money.
Hiyo biashara sijawahi sikia hiyo biashara.
Sijawahi.
Haya, wewe.
Mimi 1M.
1M peke yake ungepewa.
Kitu ya kwanza nikijenga mosque. Kitu ya pili nikifungua biashara, napenda hardware.
Ishaisha hiyo 1M.
Wana imeshaisha.
Oh. Invest ni moja.
Usisahau, usisahau.
Ukijenga mosque imeisha.
Mbona
Sasa 1M inaweza jenga mosque gani ndogo hivyo?
Hata mosque hizi jenga.
si ya mabati.
Astaghfirullah. Ah, okay. Twende kwa swali ambalo kuna hizi issues ambazo zinakuanga zinatatiza sana watu. Acha nikuulize hili swali. Mtu ambaye wa kwanza ambaye umembusu ni nani?
Mbosso.
Umeuliza nani? Umeuliza nani?
Ni wewe.
Anza tu na mimi.
Nini twende.
Anza tu, anza tu, ni wewe.
Kakangu. Uliuliza nani?
Ah, kila mtu atajibu. Ah, twende.
Ya, anza naye.
Anza tu. Mkulanza na mkono wa kulia, anza na mkono wa kulia tu.
Twende.
Ai, swali ilikuwa ya nani lakini mara ya kwanza.
Ama hujaelewa swali?
Anza naye tafadhali.
Hujasikia Mbosso, Mbosso.
Mimi nimesikia tu Mbosso, napenda ngoma zake.
Aya, sasa.
Mtu wa kwanza ambaye umeweza kumbusu, ambaye unamkumbuka.
Mbosso.
Mbu.
Hata usitaje jina lake, sema tu mlikuwa mnahusiana aje.
Sijui wala. Nakumbuka. Kazi ya kunyonya. Nilikuwa nanyonya. Nikinyonya mara ya kwanza.
Aje.
Nikinyonya ile siku ya kunyonyesha unajua lazima unaingiza. Sijui mimi nakwanga sijui ne.
Haya, twende. Ukikumbuka.
Mtu wa kwanza alikuwa kuzo wangu.
Kai.
Kuzo wako.
Kumbe
Kwa mapenzi ya ukuzo ama kwa mapenzi mengine?
ukuzo tena.
Kwa mapenzi ingine si ya ukuzo.
Hey.
We dada.
Kumbe ikiara ni laana.
We, unaweza kisa aje kuizo wako?
Haya mambo ya utabiri wa hali ya hewa kakangu.
Wewe utakuwa ukihisi aje kama Liban atakuwa akitengeneza pesa nyingi kuliko wewe?
Ningianza kukua blogger kwake, niwe na mtusi. Kwa sababu si ati sitaki maendeleo yake, lakini siwezi kubali. There's no day that nitakuwa hapa unless kuna venye hiyo pesa ninapewa half. So mimi akinishotea tu kidogo shata ho wangalan, lakini ati anaenda na gari na anaenda na hata anajenga kwake wanhawarile. Alafu macawisio ulinda uqaato naenda kwa wazee kumtukana tu, huyu ni Illuminati. Alaktu hala bangi ugala.
Hapa tumefika katikati ya kipindi chetu cha Katifat. Tunaelekea katika awamu ya pili ya kipindi hiki chetu ambacho ni maswali kuhusiana na inaitwa rapid fire, yani maswali ya kujibu haraka haraka, hahitaji kufikiria fikiria, kulegea legea, kuweza kuangalia angalia upande. Haya maswali Liban utayajibu
Mimi niko tayari tartiri.
haraka haraka.
Unajua naangalia nyuma kwa sababu gari langu leza pita any moment. Ndio Swahili sisi tunasemanga moment.
Tunaelekea sote, tunaelekea sote huko. Haya, twende Liban, tunaanza na wewe, rapid questions. Shata, tunakuja kwako. Man U or Arsenal?
Man U tu. Man U.
Shata, ever been kissed by a stranger?
Yes.
Ili happen aje?
Wait, si tulisema ni rapid question, najibu ukienda.
Saa kuna maswali mengine unafaa kuexplain.
Explain.
Ni fun, ni fun.
Ever been kissed by a stranger? Fun.
Yeah.
Which type of kiss?
Bigarkis.
Okay, kisi yenye ulikuwa unaongelea ni gani? Juu mimi nilifikiria ni ya kifunguo.
Uko na mchezo. Ever been kissed by a stranger? Fun alikukiss wapi?
Hapa tu. Hapa mnaitanga Mbosso.
Chick, chick.
Ah.
Ati Mbosso.
Chibude. Tunasemanga chibude.
Busu. Mimi nilisema busu. Busu kwa Kiswahili ni kiss, kiss kwa Kiswahili ni busu. Liban. Best Clip yenye ulishoot.
Best clip.
The most, yani yenye umeona
The best yenye nimeshoot ni ile huyu jamaa akiteswa akibebwa.
Anatafuta bado.
Akiteswa akibebwa hivi.
Ile ya Shatta
Akipelekwa majuu. Akishikwa. Hiyo hata hiyo idea yenyewe nilifikiria kukaa abebwe tu.
ilikuwa inasemaje hiyo title? Ile ya Shatta amenyang'anywa demu wake Salma.
Akinyang'anywa dem. Dem.
Kali sana. Pengine uweze kutembelea kwenye video zetu hapo chini, utaona hiyo video uweze kuitizama kama hujaona na pengine hujui nini anaangazia Liban. Naam, Shatta, tuende kwako. Favorite song?
Hey! Mankay ruuxdaa u raadhaynanayo. Yartaraadiya Sultan.
Suldaan Seraar Yarta Radhiya ni ngoma yake ambayo ameweza kuitoa 2018 ikielekea kuisha, sivyo?
Yes. Yeah.
Kweli kweli.
Yarta Radhia wakati alikuwa akiweka show yake huko Somaliland, ni Hargeisa.
Naam, naam, naam.
Yeah. Hata hizo mic alitumia zilikuwa zangu.
Gai. Twende Liban, jambo gani hukufanya upoteza wakati hadi unajisahau na kushtukia wakati umepita sana?
Huyu kusema kweli ana hakwangi na wakati.
Jambo yenye nafanyanga sana yenye inanimaliza wakati. Ama yenye inanifanya wakati ende haraka mbio.
Jambo yenye inakushughulika inakufanya sana ushughulike mpaka unasahau, yani time imepita manze, ishafika saa 1 usiku.
Acting.
Okay, acting huwa inakupotezea sana.
Hapana, inipotezei.
So, right now venye umekaa sasa unapoteza time.
Hapana, inipotezei. Acting unajua na enjoyingi sana until unaona time yenyewe inaenda mbio, unasema sasa acha tu time jirepeat.
Sasa hii si acting, hii kipindi ni reality.
Oh.
Hii ni Katifat, man on the bench.
Oh.
Yani ile umesikianga man on the bench, man on the Katifat.
Kitu inafanyanga hivyo.
Tuko katikati ya Mombasa na Voi. Kidogo tumepark gari kando tuweze kuzungumzia na kukuletea kipindi kipya hiki ambacho kitakuwa kikiletwa kwako kwa wiki mara moja inshallah. Haya, twende mwanangu. Your favorite quote?
If you miss the driver, kiss the conductor. Another one, please. Cover the face and fire the base.
Kama we hiyo siwezi tu tamka. Liban. Hilo swali nisikuulize, ngoja. Acha nikuulize. Any mwanasiasa yoyote ambaye unampenda?
Nampenda sana.
Ambaye anakufurahisha sana?
Ananifurahisha sana. Ni Shebesh.
Obvious, obvious, obvious angekuwa tu
Shebesh. Shebesh.
Shebesh alishindwa.
mwanamke.
Alishindwa lakini ananibambanga sana. Huyo lady she's the best. Nakumbuka.
Anakuajibisha aje?
Ai ai ai, hiyo kofi ya kidero. Kai.
Sasa hivi kuelimisha aje?
Cheza na mwanamke utapigwa.
Imekuajabisha aje?
Lakini ni mrembo, Shebesh ni mrembo.
Okay, tumefika hatma na mwisho mwisho wa kipindi chetu. Swali moja, swali moja. Alafu waniulize swali moja. Wote wawili waungane waniulize swali moja ndio tuweze kufunga virago vyetu na tuende tufuge katifati yetu. Hii ndio wanaitanga nimefunga jamvi langu. Ile umesikianga wanahabari wakisema nimekunja jamvi langu.
Na upige bo.
Tunakunja hapo. Basi tutakunja hapo. Wacha nikuulize Shatta. Diamond ama Alikiba?
Platinum.
Liban, Betty Kyallo ama Betty Kyallo ama Lilian Muli?
Ai, Betty Kyallo. Ai, hata ukisema ni Betty Kyallo. Ai.
Mimi maswali yangu ya leo yamekwisha. Swali muungane, swali moja.
Swali langu linakuja hivi
Muungane kwanza.
Muungane.
sikia, swali langu linakuja hivi kakangu.
Ama ukipenda baba yetu.
Nisha kusikia ukiambia mtu I love you, ilikuwa from the bottom of your heart ama ulilazimishwa?
Ilikuwa ni mama yangu nikimwambia I love you so much mom. That was from the bottom of my heart.
So top top nina
Asanteni sana, tumefunga kipindi. Tukunje katifati yetu tukiendanga inshallah.
Katifat Burale. Katifat dadaji Burale. Katifat.
What about if you had 1 million maxaa ku samayn lahayd?
Mtu wa kwanza Alikuwa kuzo wangu.
Ama ukipenda baba yetu.
Nisha kusikia ukiambia mtu "I love you", ilikuwa from the bottom of your heart. Ai, swali ilikuwa ya nani lakini mara ya kwanza?
Eh. Ama hujaelewa swali?
Ah ah, anza na yeye tafadhali.